Hey, karibuni sana kwa wadau wa maisha kidigitali na wanafunzi wangu. Natumaini mnaendelea kujifunza na mnavyoona Binance, tuko kwenye Binance tunawafundisha jinsi ya kuuza na kununua. Na leo tumetoka kuangalia video, wengi ambao mmeangalia, mnanifuatilia zaidi, mmeangalia video ya funding. Natumaini na hii ni maendelezo ya funding kwamba unaweza kuuza, ukishafanya funding unaweza kuuza au kununua. Na zaidi msisahau kusubscribe jamani, msisahau kulike na comment kama umeelewa, kama hujaelewa una comment zaidi ili tujue wapi tuanzie wapi. Kama mnataka kuniuliza zaidi DM kwenye @maisha kidigitali, nitawasaidia mara 10 zaidi. Kwa hiyo kama mmekwama lakini. Kwa hiyo tunaanzaje? Natumaini wote hapa tuko kwenye Binance Lite, eh? Mnaona Binance Lite, tunaenda kwenye Binance nini? Tunaenda kwenye Binance Pro. Binance Pro ndo mziki ulipo. Binance Pro ndo mziki ulipo ambapo unaweza kununua. Binance Pro ni rahisi tu basi, haya mambo mengi lakini ni rahisi tu. Wallet ni hapa. Sasa kama unataka kuuza unaenda kwenye trades hapa, unabonyeza trades. Trades, utakuwa hapa unaenda P2P. Natumaini mliona ile video iliyopita jinsi gani unaweza kufanya nini? Unaweza kuweka kwenye funding. Funding, na tukirudi nyuma kwenye funding, mmeona funding tumeweka, umebonyeza transfer hapa, transfer umezipeleka kutoka kwenye spot wallet. Spot wallet ndio ile wallet yetu, yani kwenye hela ambayo tunaionaga kila siku, hela ya kawaida ukinunua, ukifanya nini. Tulivyokuwa tunanunua kipindi kile kupitia benki, kwa sasa hivi hamwezi kununua wapi? Yani ukitaka kuiweka kwenye hela yako ya kawaida, sio kuuza kununua, unaweka kwenye nini? Kwenye spot wallet. Sasa kwenye funding huku ukitaka kuuza na kununua, ukitaka kufund wallet yako ili uweze kuuza na kununua, ndio unapeleka, una transfer, unachagua nili yako hapa sarafu ambayo ipo. Na sasa nimewambia mbadilishe, mconvert kwenye USD na USDT ambayo mtatumia kwenye kunuza au kununua. Ukishaichagua hapa BUSD, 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 BUSD hapa, ukishaichagua mnaweka hapa, unaweka, unatafuta ni sarafu zake ambazo zipo kwenye zipo, kuna zero kutokana nimezifuta, nimezitoa zote kwenye sarafu. Kwa hiyo nikienda kule kwenye kawaida Binance Lite siwezi kuona kitu kwenye BUSD, zote zipo kwenye funding. Kwa hiyo unabadilisha. Sasa kwa mfano siku nyingine umenunua sarafu, pia unaweza kubadilisha kutoka kwenye funding kwenda kwenye spot rate. Pia hivyo hivyo unatafuta hapa, so unaona BUSD. Kwa hiyo hii hela ipo kwenye funding, unaona BUSD hapa. Sasa tunaenda, kwa hiyo hii hela hii naenda kuuza ili nipate hela yangu. Nawaambia mkitaka, kwa mfano umepata faida sarafu yoyote, ukimaliza ipeleke BUSD au USDT ili uweze kufanya nini? Uweze kuiuza. Umeelewa? Lakini ukinunua unatoa kwenye funding unapeleka kwenye nini? Una spot wallet. Kwa hiyo tuende tuone inavyoendelea. Nimebonyeza trade hapo, nisiongee sana na nisiwapoteze. Unapeleka P2P, P2P. Hasa P2P ili kuna buy na sell. Hapa kuna TZS. Wengine mtazikuta sio TZS, unaitafuta hapo, unaitafuta. UGS Uganda nini na nini, unaitafuta sarafu inavyokaa. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna TZS. Hiyo hapo tunaichagua, tunakuta mawakala wa TZS. Kwa hiyo sarafu nimeweka kwenye nini? Sijaweka kwenye USDT, nimeweka kwenye BUSD. Kwanza nabonyeza sell hapo onekane, napeleka nabonyeza tena BUSD. Hii kuna mawakala wa BUSD au hapo. Kwenye shilingi moja sasa na kwa hiyo wa juu zaidi ndo mzuri kwenye kuuza. Unauza sawa sawa unavyouza dola. Sasa unauza dola zako sasa. Unauza dola zako ambazo umezibadilisha. BUSD ni kama dola. Kwa hiyo hiyo uzobadilisha sarafu yako ile nilobadilisha ilikuwa BNB, nimebadilisha ikawa BUSD, alafu baadaye nikataka kuiuza, nikafanya funding nataka kuiuza. Kwa hiyo hapo unaweza kuchagua nini? Unaweza kuchagua payment system, payment. Okay, nina nini? Ngoja nilipe kwa M-Pesa, unaweka M-Pesa. Ngoja nilipe kwa Tigo, unaweka. Kwa hiyo M-Pesa, Vodacom. Natumaini kwenye ku-add payment method kule nimewaonyesha kwenye video iliyopita ya ku-add funding. Kama kuna issue zaidi naomba mnifate kwenye mnifollow Maisha Kidigitali mjifunze zaidi. Sasa hapa naibonyeza huyu, nataka kuuza. Nataka kuuza sasa. Nataka kuuza. Naona huyu Junior yuko online.
Kwa hiyo 10,000 mpaka milioni 2 huyu anauza. Kwa hiyo huyu ukitegemea kwamba una shilingi 5,000 hauwezi kuuza hapa. Hauwezi kuuza. Kwa hiyo huyu kwa 10,000 kwenda mpaka milioni 2. Huyu kama 20,000 hawezi kuuza. Kwa hiyo limit yake kuanzia 25 mpaka hivyo ndio unaweza kuangalia limit. Kwa hiyo kidoti cheni iko online. Nauza hii nipokee kwenye M-Pesa yangu. Naenda hivyo. Unaenda crypto, fiat au crypto? Ni crypto kwa sababu nimetumia BUSD. Sawa. Kwa hiyo una BUSD zako hapo unaziweka all. Naweka all. Payment method na Tigo Pesa, hamtaona vitu vingine Tigo Pesa, ni kwa M-Pesa. Hiyo hapo M-Pesa inatokea jina hapo. Unaenda sell. Unaenda sell, unabonyeza. Sasa mimi nataka niuze tu dola, niuze dola 40, dola 40 tu. Yeah. Dola 40 inakuwa 92,600. 92,600. Watanitumia hiyo kweli? Yeye mwenyewe ataamua kunitumia. Atanitumia 92,600. Kwa hiyo nabonyeza sell. Jamani, usikubali. Kwa hiyo anakuambia inachukua dakika 30, utasubiri. Unaona anakuambia buyers payment method hizi na hizi na hizi kwa njia ya Tigo Pesa. Yeye pia mnaweza kuongea naye. Kwa hiyo nickname yeye Junior. Kwa hiyo unauza send na send hapo. Una sell for without zero fees. Kwa hiyo unasubiria dakika 30 akutumie, baadaye wewe unaifanya nini? Au dakika 6 akiwa active unaweza kuchat naye hapa. Unaweza kuchat naye hapa. Unasikia? Tuwasiliane yoyote hivi na hivi, kama una shida yoyote mnawasiliana hapo. Kwa hiyo unamsikilizia Zakaria huyu nani atakutumia. Huyu ndo mnunuaji wa hiyo sarafu yako. Wewe unauza dola 40. Unamsubiria mpaka akutumie hiyo hela. Akutumia unaiachia. Lakini hapa hizi sekunde dakika inaweza kuwa dakika 5 tu jamaa akawa active. Akichelewa sana zaidi ya dakika 30 hela zako zinarudi kama hajafanya nini, hajakutumia. Kwa hiyo lazima akutumie kupitia ile namba uliyoiselect pale, atakutumia. Kwa hiyo unauza dola zako jamani, BUSD yako unaiuza sasa ili upate hiyo hela. Na kama akikutumia utajua, utaona hii payment received. Kama akitumia, kitu cha kwanza, yeye akishakubali kama amekutumia, utaona hii payment received imewakua ya njano. Sasa ukiangalia M-Pesa yako kama hajakutumia naomba usifanye chochote. Kama hajakutumia naomba usifanye chochote. Unarudi nyuma tu unafanya mambo yako. Unaelewa? Unarudi nyuma unafanya mambo yako, unasubiria tu. Lakini kama amekutumia, mimi hapa amenitumia, nimeona, samahani kidogo, nabonyeza check hapo. Mimi hapa amenitumia, imeingia kwenye M-Pesa hela kama ilivyo. Kwa hiyo kama imeingia M-Pesa unakubali. Kama hajakutumia zile dakika zitajihesabu mpaka mwisho, hela itabaki kwako. Lakini kama una hakika amekutumia, unaikubali payment received, unabonyeza hii. Kama hajakutumia naomba usibonyeze hichi payment received. Have you not received? I have received correct amount na nini, kila kitu correct amount. Unakubali na confirm. Hapo tayari umeshapokea M-Pesa yako. Usifanye hivi. Natumia kodi yangu kwenye simu ya kodi yangu na kuja kuiweka hapo, kesi imeisha. Kama hajakutumia usifanye hivi. Kodi imetuma, okay, kubali tayari, done. Yaani hapa inamaanisha nini? Amenitumia. Amenitumia. Kwa hiyo hela zangu zipo hapa, na una save positive.
Upo vizuri. Upo vizuri au you're the best, utajua mwenyewe utaandikaje. Kwa hiyo ukishamwachia feedback positive nini na nini, umemaliza hela yako umeshapokea, maisha yanaendelea. Hiyo dola yako umeshaiuza dola 40 yako. Kwa hiyo ukipata faida siku nyingine, hivyo ndo jinsi ya kufanya nini? Ya kupokea hela. Hivyo ndo jinsi ya kuuza na upokee hela yako. Hasa mwisho wa siku hii hela unaifanya sarafu. Natumaini mmeelewa hii ya kuuza, hii ni special kuuza, sitaki madakika mengi ili mchoke. Rudia video mara mbili kuelewa nimefanya nini mpaka nilipofikia hii hatua. Asanteni sana na shukrani kwa kunifuatilia. Hii ndio Maisha Kidigitali. Hakikisha unani subscribe na follow. Kuuza Binance na kununua ni simple sana. Video inayofuata nitaonyesha jinsi gani ya kuuza. Hii ni mfumo wa simu, baadaye nitaonyesha mfumo wa kompyuta. Kompyuta nitakuwa naonyesha, sitakuwa nafanya live, lakini mtaelewa kutokana na nilivyotumia kwenye simu. Asanteni sana, shukuruni. Msisahau kusubscribe channel yangu. Kama kuna tatizo mnanifuata inbox, mnani DM Maisha Kidigitali kwenye Instagram na nitawafundisha zaidi. Video mwaka huu ziko nyingi sana, kisha una subscribe channel yetu ili usikoswe na mafunzo mengine. Asanteni sana, karibuni siku nyingine.
Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo, ukishabonyeza unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.